Bino iyo lemo chombwela ni wewe, mimi nitongoze haka katoto kadogo dogo kaivi. Mbona uko apenda unikamatia kesi ku serikali we? Nina changa ana alenge alete anu mimi unanichukulia saa zangu zimepotea. Haka ni kadogo sana, siwezi tongoza haka mimi. Unamona? Kama una dada yako mwingine nilete, kama ni huyu mtoto we peti uwe we dogo, mimi siwezi kuwa mume wako, ni we ungaliki mtoto sana. Nini nachanga machana ulibino awe wajishibu ndine bile kabisa, we unanikamata saa pua yako. Mbona ndo mbona ni bule mwambaka wa hene kumbe obakilo mungeta ala emwe chua ndushira kese no sehani nalishika na hii sacha kofi hiyo pafu.
Ajiba, namna gani?
We ni kitu kenya uyui tu bwana. Nikwambie kitu. Ule bwana ni msenge sana, kumbe nilikuwa natembea naye, kumbe akili yake haiko zimo azimo. Yambengelela hano. Ya mwana ine niwe ine ni bombafu, kisha nikula pesa kikanikula pesa, kiko nanichukulia aseme mimi ni akili zangu pembeni zilienda nani shambani. Baba. Ule mwana bule chani faranga wale moyondo cha ale mochondo cha mtu ikana kafoma. Kafoma sio kafoma, garo tele garo. Kisha ale mochondo cha na shi iyolola demu binu. Nachwa na sina roberu. Se. Kumbe ule bwana akili zake azimo.
Ngoja kwanza, maana niko nasikia tuko na ubirubiri, uko na ubiri, hakuna mstari wa mwanzo wala wa mwisho. Sijui kama ushakuwa kusomo la ngapi, hakuna hata Injili ya Yohana wala Marko. Papa, unataka enda meswe? Nimemwona hata ya meswe, maana uko na kuyo najisemesha semesha, lakini niko nakuuliza tena, hakuna venye uko nasema kafoma kanini kipompa namna gani?
Niko apenda nikwambie hivi. Mimi hii ni siri, niko apenda nikwambie siri ya maisha yangu. Bwana inedepuni ole yanja kutoka butotoni kufika mpaka hivi kisi niko hapa baba. Shia tongozaka. Na mimi shiyu yangu kutongoza. Sasa nikakutana na mwe rafiki yangu hivi. Ule unge ukiwa filafila itebile bikuba kapo ya Nyagomani ili si unaona. Ule mwana kwaka mfupi sana Magufuli hivi. Nikasema hivi, wewe nani, wewe bwana wewe. Mimi bwana mimi sio yangu kutongoza. Kama wewe kuna uwezekano wa wewe kunitongozea, basi nitongozee juu mimi toka nilipozaliwa mpaka hivi kisi niko hapa baba. Ni hima ya machana ngira nyanjitenda bila bimuko changa changa nasikia kaibu. Sasa jamaa kaniambia sema, mimi nyumbani kwetu kuna dada yangu ambaye naishi naye. Dada yangu ambaye mimi naishi naye nyumbani kwetu kule. Akaniambia sasa twendeni. Nikaenda naye. Kufika kule yeye akaenda kunionyesha mwanamke nani mwenye sawa vile unaweza sema yebo yebo sio yebo yebo. Nikasema she, mbona njoo majaribu ya mchana hii. Na shikeme ya nikasema ngani pepo na wewe uisha kula hela yangu. Basi ukome wewe na poa nrefu nani jua na poa mfupi yeye nashi mfupi. Fua ya mfupi vile saa vile nani telefone ya iPhone. Ole momona. Kwa hiyo njo alinitapeli hela akaenda nionyesha mwanamke mwenye mimi sipendi.
Hata kama ulizunguruka saa sentire mkiuno, lakini nilishakuelewa.
Unanituka?
Hivi mimi Nina kasoro gani au nina mkosi gani? Mbona mimi ni mwanamke mzuri kama wanawake wengine, lakini kwa nini sipati mchumba? Kama ni kuomba, nishaomba sana hadi kumaliza vyumba vyote vya maombi, lakini hakuna mafanikio. E Mungu, nataka na mimi nipate mchumba atakaye nioa, tuzae watoto wengi, tuanzishe familia yetu. Au nijaribu kwanza kwa waganga wa kienyeji pia?
De A jusqu'à Z. Sasa uko na maproblema sana na huwezi kuwa nahangaika na siye tuko. Moi je suis illettré. J'ai fréquenté les illettrés duniani. Mais napasha nikufundishe koma kutongoza namna gani.
Wewe ni physique.
Mie ni morale.
Ah.
Sasa na nikikupatia morale utaenda kwa kila mtu atakuelewa. Huko nashinda kutongoza. Huko nashinda kutongoza mwa miaka yako. Mtu kwanza unaenda kutongoza unaangaliliwa vyangene ole sawa. Unatakiwa kuwa na maneno ya mzuri. Ngoja mimi nikufundishe jinsi ya kutongoza. Katika kutongoza kuko vitu vitatu unatakiwa uzingatie. Hey, cha kwanza unamwona mwanamke mwenye unamuona unamtamani, unamuona vala anapasha kuwa sheri wangu. Nzene nangai mutima mubimba na kukende naye kuzimu. Ukiona vile unamwambia, unamsimamisha kwanza. Mwanaume sitaki aibu wala boga. Unamsimamisha.
Mano maisha ule bamotenda ibota wangena na ule bamulilalo mpaka loni ibota. Ntola mwana mwana mboka unaita manose achi anya yeni kutembea tu sina wala anato ete iboti ya bwenge tena kabla kumana la tulemi bota lanele ah naluba wikonda ibota lolenge nailoni nailoni. Hayo ndio maisha ambayo umejichagulia tu maisha yako.
Pardon mama, alafu unapunguza kwanza sauti. Mama, mambo vipi? Niko sawa? Ile ndo moyo. Ina maana ya kwanza inakuwa salamu. Ukimaliza salamu, unaanza sasa kumsifia, kumutapa. Uko akiana, sema kalio achungu, unakwaka napendeza sagisi maragi nakwaka nachimuka mbambula. Unamsifia, macho yako ikiangalia utafikiri uko namchungulia shetani mudushe. Mnako unamutapa. Hey, anajisikia raha, anajisikia raha. Na ya pili ya mwisho ndo nakia mwambie sawa kwamba bali niambia nikwambie nakupenda sana. Wewe na mie tukue vimoya, mwili na damu. Sagisi maandiko matakatifu anasema 1 plus 1 égale à 20 ya ndo ngapi? Akusomaka Biblia.
Est égal à 11.
Ah, mu Biblia wanasema 1 plus 1 égale à 1. Frère Patrice alimbaka vile. Ukishamwambia tukue kimoya, anapita na kukubalia. Na kikubalia sasa pale pale unamutesa, unamwambia nipe kwanza kabizu, mwa mwa mwa. Hapana kwenda kama ya kupigatia bizu. Ndio nahakikisha kama alikupenda.
Sawa mwalimu. Nashukuru Kuvisi wewe ulinifunza. Niso oya nende nitongoze mwingine mweme mimi napenda. Sawa? Hey. Usikuwa kwa sa ule mwenzako kisa aliniambia nikaenda kutongoza mwanamke mimi simpendi.
Hapana. Oni papa, mwanaume abamtongoze yaki. Mwanaume mweko kamila anajitongoze yaka mwenyewe.
Huku na mashauri.
Fanya hivi mimi nakwambia papa, utanikumbuka.
Huku na mashauri. Wewe njoo nani baba?
Mtoto wa mtu kiumbe cha watu, ceci cela bushoga bushoga.
I loving you.
Hapana.
Mimi ndio baba yako nakwambia Nailoni. Haya maneno yangu utayakumbuka siku moja. Mimi ndio kufagilia mnyumba. Naishi na mtoto niko sani mwenye siazalaka mimi. Mimi ndio kufagia kurupangu mpaka mnyumba yako na kufagilia we. Mbusubuhi na pombe. Nailoni. Nailoni nakwambia Nailoni, sitaki kumupa mtoto wangu laana juu mzazi mwenye akili hawezi mpatia mtoto wake laana. Ndio niko nakwambia vile. Lakini ungenitambua. Unasikia vile?
Kwa hiyo mzee, unatakaje kwa mfano kwanza? Unataka kila siku yeye kufagilia, yani mi nimekuwa mke wako umenioa. Wote wanaume, kwa nini tupelekeshane mzee? Leo ni zamu yako. Ha? Leo ni zamu yako. Kwa hiyo hata vyombo sidhani kama na vyombo umeosha mzee, usiniambie. Alafu nimesahau ugali wa leo, usinisongee ugali ule wa mafundo mafundo mzee. Siku hizi unavoronga sana kwenye kusonga wewe. Alafu mimi nikikusongea
Mama George.
Be.
Kui.
Nilikuwa nataka nifyagie niandae usafi hapa.
Ah.
Nilikuwa nafyagia.
Nikola fyagia.
Eh.
Niko na kabari.
Kanini mme wangu?
Albi Classic.
Eh.
Alisema zile faranga alizituma kwa ule wakala wetu.
Eh, eh.
Manake hivi George tu sasa ndo anakawia kuoa.
Yo.
Anasema ile gharama yote kisi tulipiga.
Mm.
Vya kununua mbuzi, vya kununua nini.
Mm.
Nilimwambia eske muyomba yake hatatoa. Yakasema vyote vya bayomba, vya bashangazi, vya babu, vya wajukuu, vyote anatoa kwa ajili ya mtoto wake.
Ah. Namkubali mtoto wangu.
Alisema alishanitafuta. Ngoja sikie voice, alisema alitafuta na alishatuma faranga.
Kweli.
Halo papa,
Eh,
nilishatuma zile pesa, nilizituma kwa wakala wangu, nilizituma kwa wakala wangu zile pesa za mali, zile pesa za njoka, zile pesa za kununua mbuzi zote nilishatuma. Kwa hiyo wakala atafika hapo kuja kuwapatia hizo pesa.
eh.
No.
Kuzala ni mzuri kweli.
Ina maana hapa hata nani tena hakuna vya bayomba na mbuza bayomba shatia.
Mm. Mme wangu ni hatari.
Ali. George aowe sasa.
Mama kuzala mapema.
Ndiyo. Wewe fanya kwanza kazi naenda.
Eh. Eh, natafyagia mme wangu. Sawa.
Vyangu kwa wapi? Mavi yangu. Papa. Simulozi. Mavi yangu alinyamba kwa wapi? Jamani, mavi yangu. Mavi yangu. Mavi yangu. Mavi yangu.